Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika tetesi za soka barani Afrika. Jina langu naitwa Jepson Paul. Mamelodi Sundowns wamefika makubaliano na Stellenbosch FC kumsajili kiungo Jaden Adams. Makubaliano binafsi yanatarajiwa kukamilika saa 24 zijazo kabla ya kuhamia Chloorkop kwa ajili ya mchezo wa mwisho leo dhidi ya Stade Malien. Klabu ya Azam FC imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Zidane Sereri mwenye umri wa miaka 19 kutoka Dodoma Jiji. Seleli amesaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo hadi mwaka 2030. Timu ya Azam FC imeachana na kiungo mshambuliaji Mkolombia Huni Franklin Navarro. Navarro alisajiliwa na Azam FC dirisha dogo la msimu uliopita kuelekea kwenye Kombe la Mapinduzi. Amedumu kwa miezi 10 tu kabla ya kupewa thank you miezi miwili iliyopita. Klabu ya Wydad Casablanca imetuma ofa ya dola za Kimarekani milioni 1.500,000 ambao ni sawasawa na pesa za Kitanzania bilioni 3.7 ili kupata saini ya mshambuliaji Clement Mzize na Stephane Aziz Ki katika dirisha hili dogo la uhamisho kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Young Africans wamekataa ofa hiyo kuwa haitoshi na hawawezi kuachia kwa kiasi hicho kwenda Wydad Casablanca. Na klabu hiyo ya wananchi inaeleza kuwa ofa hiyo ni thamani alionayo mshambuliaji wao Clement Mzize mmoja, hapo bado kiungo Stephane Aziz Ki. Klabu ya Azam FC imekataa ofa kutoka katika klabu ya Kaizer Chiefs ya kutaka kumsajili kiungo Mtanzania Faisal Salum. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Azam FC, klabu hiyo inadai kitita cha bilioni 5 za Kitanzania ili kuweza kumruhusu mchezaji huyo aweze kuondoka na kwenda kujiunga Kaizer Chiefs. Klabu ya Tabora United imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Cedric Masos Zemba, raia wa Kameruni kutoka klabu ya Touga FC ya nchini Morocco. Saidi Maulidi aongezwa kwenye benchi la ufundi la Yanga Princess, anaungana na kocha Edina Lema kukisuka kikosi cha wananchi. Kiungo wa kati Hearts of Oak Sani Mohamed amejiunga na AC Horsens ya Denmark. Sani amesaini mkataba wa miaka miwili na nusu klabu ya AC Horsens Denmark kwa ada za uhamisho wa euro 250,000. Kocha wa SS Assad Felix Ogutu amejiuzulu. Mkufunzi huyo kwa sasa hajaweka wazi sababu gani iliyofanya ajiuzulu, ila ameahidi kuwa atakuja kuzungumza kuhusu maamuzi haya. Baada ya dili lake kwenda kupamba Jiji kukwama, Kelvin Yondan yupo kwenye hatua za mwisho kujiunga na Ken Gold FC. Yondan tayari ametua jijini Mbeya kumaliza taratibu za mwisho kusajiliwa katika klabu hiyo. Golikipa Aishi Manula amebakisha miezi 6 kumaliza mkataba wake na vinara hawa wa ligi kuu Simba Sports Club. Manula hajasimama langoni mechi yote ya mashindano ya Simba kwa mwaka mzima sasa, jambo ambalo linaashiria kuwa anaweza kuondoka klabuni hapo. Manula ambaye ni golikipa bora wa ligi wa miaka 6 tofauti alipoteza ushawishi klabuni hapo baada ya kukumbwa na majeraha ya mara kwa mara na hata aliporejea hakuweza kuwa chaguo la kwanza tena. Ama Taxi imefanikiwa kuwasajili beki Quintin Stokes Wola na mshambuliaji mkongwe Tamsan Gabuza. Eliuta Mpepo atajiunga na Singida Black Stars kama mchezaji huru. Taratibu zote zipo ukingoni kumalizika, kisha ataanza kuwatumikia Walima Alizete. Basi hii ni Jepson Paul TV, asante kwa kuweza kuwa na mimi na hizi ni tetesi za usajili. Dondosha maoni yako hapo chini. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.